Kama ilifaa kutawasali mtu na tendo jema, je, sahibu alamali inakuwaje? Kama inafaa kutawasal na tendo jema, iko hadithi mashuhuri sana, wale watu watatu walipofika katika pango, ilionekana kila mmoja amwombe Mungu kupitia jambo lake jema alilolifanya. Basi kila mmoja alimwomba Mungu kwa yale aliyoyafanya, akachagua moja. Ikawa wote wametawasal kwa amalihim, matendo yao. Hili wanakubaliana. Akili yako sasa, nakuuliza wewe muhabi, ama wewe ambaye huna ufahamu ulio sahihi katika masala ya dini, kama imefaa kutawasal na tendo, inakuwaje isifai kutawasal na mwenye tendo? Kati ya tendo na mwenye tendo, nani ana utukufu zaidi? Sawa sawa, panatengana tendo na mwenye tendo, haviwezekani hivyo. Ukitawasal na tendo sawa, ndio umetawasal na sahibul fi'li. Ukitawasal na fi'lun salihin salihatin, umetawasal na sahibul fi'li. Ukitawasal na sahibul fi'li, umetawasal na fi'li, yani ukitawasal na kitendo umetawasal na mwenye kitendo. Ukitawasal na mwenye kitendo chema, basi kadhalika umetawasal na kile kitendo chema. Hivi vitu vile haviachani baina ya kitendo chema, kwa sababu kitendo chema hakijapatikana ila kwa mtu mwema. Fakadhalika mtu mwema ndiye anayezalisha kitendo chema. Tunaelewana hapa Kiswahili? Tunaelewana nyinyi mawahabi? Tunafahamiana? Sikiliza Mwenyezi Mungu anasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini. Wanasemeshwa waumini. Hiyo kama wewe sio muumini uhusiki hapa, na ndio maana hawaingii kwa kusema yanafaa, kwa sababu imani hawana. Mawahabi sio waumini, tunafahamiana eh? Wangelikuwa waumini wangelimsikiliza Mwenyezi Mungu hapa. Sasa ittaqullaha wabtagu ilayhi alwasila, mcheni Mwenyezi Mungu na kwake mtafute kiunganishi cha kumfika kwenye maombi yenu au chochote chochote unachotaka umfike nacho Mwenyezi Mungu, tafuta kiunganishi. Wasila lafdhun wasilatun amu, tamko la wasila ni tamko linaloonyesha umumi ya mambo mengi. Wasila kwa maana kiunganishi kwenye mambo mengi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama nara, kama tunavyoona, huwa shamilu, ni jambo linaloeneka sawa, litawasal, kwa mtu kutawasal, bidhawati alfadila, kwa wale wenye matukufu. Mtu anaweza katawasal kwa wale wenye matukufu, minal anbiyai, katika mitume wa Mwenyezi Mungu. Unaweza ukatawasal na mitume waliyekufa,